Marcellus Khalifa Williams, huyu alikuwa ni mfungwa mwenye miaka 55 aliokuwa anatumikia kwenye jela katika state ya Missouri, na tunasema kwamba alikuwa kwa sababu mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, hiyo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho kuwepo duniani, kwa sababu alikuwa amehukumiwa kifo na akawa amechomwa lethal injection kwa ajili ya kumsentence, kwa ajili ya kumexecute. Sasa basi, story ya Marcellus Williams imekuwa ikizagaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamekuwa wakiongelea na imezua mjadala mkubwa sana kwenye issue ya justice system au tuseme mfumo wa haki nchini Marekani ambao unahusisha na kuwapa watu hukumu ambao hawastahili, kwa sababu story ya Marcellus Williams kidogo inashtua kidogo. Nataka niwape kidogo. Agasti 11 mwaka 1998, Felicia Gayle ambaye ni mwanahabari, mwandishi wa habari kwenye magazine, alikuwa nyumbani kwake na kuna mtu ambaye aliingia nyumbani kwake na akamchoma kisu mara 46 mpaka kumuua, kisha akaiba laptop ya mume wake pamoja na handbag yake. Hivyo basi hakuna ambaye alikuwa amepatikana ambaye amemuua Felicia Gayle kwa muda kidogo, na baadaye familia ya Felicia Gayle wakaamua kutoa tangazo kwamba mwenye taarifa ya kifo cha ndugu yao, huenda kama anajua, anafahamu chochote kilichomtokea Felicia Gayle, aende akaripoti na atapata reward ya dola 10,000. Hiyo ni kama milioni 20 na kitu hivi, tunaenda kwenye milioni 30. Unajua inaweza kumsort mtu kwenye mambo mengi sana. Basi girlfriend wa Marcellus akaenda akaripoti kwamba boyfriend wake alikuwa amerudi nyumbani kwenye hiyo siku, alikuwa amevaa koti na ilikuwa ni siku joto sana, kwa hiyo akawa anahisi kwamba anaficha nguo ambazo zilikuwa zina damu, huenda ambayo alikuwa amemuua sasa Felicia Gayle, na huku akisema kwamba aliiona handbag ya Felicia Gayle akiwa nayo huyu Marcellus. Lakini ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine ambaye pia anasema yeye aliuziwa hiyo laptop na Marcellus Gayle. Kuna mwingine pia ambaye ni mfungwa ambaye pia waliserve sentence pamoja na Marcellus kwa kesi nyingine tofauti na hii ambayo inasemekana kwamba Marcellus alienda kuiba kwenye donut shop. Kwa hiyo akawa anasema kwamba Marcellus aliconfess kila kitu kwake na akamwambia yes, mimi nimefanya hivi, akampa details zote. Kwa hiyo according to that evidence, mwaka 2001 Marcellus alishtakiwa rasmi kwamba yeye ndo amemuua Felicia Gayle na akawa yupo gerezani. Lakini pia according to media akawa anasema kwamba yes, Marcellus alikuwa ameiuza hiyo laptop. Sasa hatuna uhakika. Unajua kuna ile kama huku Tanzania mtu anaenda anaiba simu kwa mtu, anamletea mtu mwingine, mtu anakuja anakuuzia. Mimi I have a friend ambaye ilishai kumkuta hii. Aliuziwa simu ya wizi akaja akaonekana kwamba yeye ndo aliiba. Kwa hiyo nadhani pia, I don't know, sitakiwi kujudge sana. Tuendelee na story. Basi Marcellus akaendelea kuserve jela, akawa anaendelea kusikilizia hukumu yake. Hukumu yake ikaenda ikarudi, inaenda inarudi, kwa sababu hakuna evidence yoyote inayoonyesha Marcellus Williams amemuua yule dada. Kulikuwa kuna kisu ambacho ndo kimetumika kumuua yule dada. Kile kisu kina fingerprint ya prosecutors. Nikisema prosecutors ni wale ambao wanamshtaki Marcellus. Wale ambao wanashtaki, prosecutors ni wale ambao ndo tuseme kama upande wa legal team ambayo sasa wana make sure kwamba wanamfunga Marcellus. Kwa hiyo kile kisu kilikuwa kina fingerprint ya yule mmoja wao. Hakina fingerprint, hakina DNA yoyote ambayo inahusikana na Marcellus Williams. Sijui nyayo ambazo zilikuwa zimekutikana pale, kulikuwa kuna evidence nyingine kama sijui nywele na nini na nini, sio za Marcellus Williams according to the DNA, sio. Kwa hiyo mpaka this point ushahidi ambao walikuwa nao ni ushahidi wa word of mouth, maneno kutoka kwa watu kwamba tumeona, tumeona, tumeona. Kwa hiyo hapa tayari Marcellus alikuwa ana face kesi ambayo huenda itampeleka gerezani maisha yake yote, kifungo cha maisha, au ni mtu ambaye alikuwa ana face hukumu ya kifo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba how serious this case was. Yani huyu mtu alikuwa maisha yake yamekaa kwenye line hivi, either anakufa au either anaenda prison. Hii yote inategemea na evidence au ushahidi ambao utakuwa umeletwa. Kwa hiyo ikaenda, Marcellus akaendelea kuwa jela, kesi yake inasomwa, wanasheria wake wana appeal here and there kwamba hapana, na muda wote Marcellus alikuwa anasema mimi hiki kitu sijafanya, Kwa sababu hakuna evidence nyingine yoyote ambayo inamtie Marcellus na hiyo kesi kwamba ameua, rather than hiyo laptop ambayo ameuza na girlfriend wake kuwa anasema, kwa sababu hata mtu ambaye leo ukimwambia kwamba kuna 10,000 dola 10,000 hapa sasa hivi, mtu anaweza akatengeneza kwamba mi nimeona hiki na hiki na hiki na hiki, akatengeneza akafanya nini. Kwa hiyo hiyo pia sio ushahidi concrete. Ikaenda sasa, kuna kipindi ikafika, kukuwa kuna back and forth nyingi sana. Kwa hiyo wakawa wametengeneza kama board ya majaji ambayo hawa watashughulikia kuisolve hii case na kuona kwamba okay, hii case labda inahitaji kusikilizwa upya au inakuwaje. Kwa hiyo ile board ilifanya kazi kwa miaka 6 bila kuja na conclusion, yani kabla ya kuja na conclusion. Na kabla ya kuja na hiyo conclusion, kuna governor, yani huyu governor ndo akaja akawastopisha na akatoa amri kwamba hii kesi iende forward ili familia ya Felicia Gayle ipate justice, ipate haki. Na mpaka mwezi wa 8 tarehe, I don't know tarehe ngapi, kulikuwa bado kuna evidence inaendelea kutoka kwamba hapana, kwenye hiki kisu sio DNA ya huyu mtu, hii ni DNA ya prosecutor, na ushahidi upo, kwa sababu hivi vitu vinafanya kwenye labs, kwenye forensic nini departments, Wanaangalia, wanachunguza through hii DNA ni ya nani. Kwa hiyo tayari kile murder weapon, hiyo kisu tayari kishakuwa contaminated. Kwa nini tena huyu anakuwa kwenye hiyo kesi? I mean, kwa nini yuko tena bado kuna death penalty? Ukiachana na hiyo, baada ya huyu governor kusema kwamba kuwe kuna waendelee na hiyo kesi, waendelee na hukumu ya kifo kama ilivyokuwa imepangwa, watu wengi sana walijitokeza na wakawa wamekipinga hiko kitu, including familia ya Felicia Gayle ambaye aliuawa. Akasema sisi hatutaki huyu auawe, kama anaenda kuserve jela maisha sawa, lakini asiuawe. Prosecutors waliokuwa wanashtaki, ambaye ndo sasa legal team ambayo ilikuwa inaisimamia hiki kitu kwamba wamkamate huyu mtu au wamfunge wafanye nini, pia waliomba judge, wakamuomba wakamwambia hapana, hii kesi tuirudishe isikilizwe upya, kwa sababu mpaka tunakuja kukuta kwamba kuna fingerprints bado. Hao sio wanasheria wa Marcellus Gayle, hao ni wanasheria ambao wao sasa wako kwenye upande sasa wa kushtaki na kuhukumu, you understand? So mpaka hao walikuwa hawataki, na mpaka watu wakaanza kuandika petition, wana sign kwamba hapana, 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 asiuawe, hukumu ya kifo isiende. Lakini gavana akasema hukumu iendelee. Wanasheria wa Marcellus wakaomba kwamba tunaomba hii kesi isikilizwe upya, lakini Michael Parson ambaye sasa huyo ndo gavana akawa amekataa. Na kitu kingine ambacho wameargue hawa wanasheria wa Marcellus Williams wanasema kwamba kwanza walikuwa wamekataa kubalance jurors na issue ya race. Race nikisema kwamba so unajua Marekani kuna black and white. Kwa hiyo kukiwa kuna, yani lazima kama watu kama wako 10, watano wawe black, watano wawe white, ili wote wajisikie kwamba okay, wako kwenye nafasi sawa. Kwa hiyo unaambiwa katika jurors wote 11, mmoja tu ndo alikuwa black, wengine wote ni weupe, white. Kwa hiyo wao wakawa wanafikiria pia inawezekana na issue ya mtu kuwa black pia imekuwa, yani Marcellus yeye kuwa black pia imekuwa yani ndo chanzo cha yeye pia kuhukumiwa kifo, kwa sababu ain't no way. Kuna TikTok ambayo nimeangalia, kuna huyo mdada amejaribu kuinvestigate na akasema inawezekana huenda serikali ikawa inahusika na hiki kitu, we don't know. Inawezekana kuna mtu kwenye hiyo team labda ya majaji au huyo Michael Parson pia anahusika na hiko kitu, kwa sababu huyu Felicia Gayle alikuwa ni investigative journalist, journalist ambaye anachunguza, anafanya uchunguzi wa vitu na kutoa maovu na kufanya nini. Na kuna kipindi akawa anaongelea issue sijui ya mambo ya gesi, sijui mambo ya mafuta, sijui mambo ya nini, wakati Michael Parson alikuwa anakaa karibu pia na huyo Felicia Gayle, lakini pia vile vile alikuwa na own Shell. Kwa hiyo moja jumlisha moja is equal to 2. Kwa hiyo ikawa imetuachia maswali mengi zaidi. Na unaambiwa according to hukumu ya kifo Information Center ya Marekani, wanasema zaidi ya watu 200 wameexecutiwa kwa hukumu ya kifo wrongfully, yani bila makosa yoyote tangu mwaka 1973. Na hizi kesi tunakuwa tunazisikia. Kwa hiyo inawezekana ya Marcellus Williams ikawa kubwa zaidi na ikaongelewa sana na ikaenda kubadilisha vitu vingi zaidi na ikafungua maovu mengi zaidi. Nataka siende kwenye part 2, kwa hiyo naomba niishie hapa. Hiyo ndo story ya Marcellus Williams, na neno lake la mwisho lilikuwa all praise to Allah in every situation.